Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Okay, Mheshimiwa Sugu, mimi nitajikita zaidi katika sekta ya habari, utamaduni na michezo, ukizingatia kwamba wewe ni waziri kivuli. Juzi kati ilibuka sakata la utozaji wa milioni 5 kwa makampuni ambayo yanafanya matangazo na wasanii, na kukaibuka mjadala mkubwa sana katika social media mpaka waziri akakutana na viongozi wa mashirikisho ya wasanii. Wewe kama waziri kivuli unalizungumziaje hilo swala?
No, mimi kama waziri kivuli lakini pia kama msanii tunapinga. Unajua huwezi tu kukaa unalala unaamka unaibua vitu bila kuwashirikisha wadau. Haya mambo lazima ya diskasiwe. Huwezi kumwambia mtu alipe milioni 5 wakati hujui hata analipwa shilingi ngapi akifanya hizo show. Kwa hiyo tumekuwa na tatizo, BASATA wamekuwa wanatoka nje ya majukumu yao. Na wasiwasi kama wale waliopewa kuendesha BASATA sasa hivi ni wasanii au wameshafanya shughuli za sanaa. Labda ni watu ambao wametoka katika shughuli zingine, wamekuja wamepewa kuendesha chombo cha sanaa wakati hawajui mahitaji ya sanaa na wasanii ni nini. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kama ulivyosema kimezua debate, na debate bado inaendelea, bado haijafungwa, lakini ni kitu ambacho hata mimi sikubaliani nacho, kwa sababu kabla hujaimpose kitu chochote lazima uhusishe wadau wanaohusika na ile taaluma.
Okay, katika kukutana na hao viongozi wao wamepewa muda waende wakajadiliane ni nini ambacho wangependa wafanye. Wewe kama msanii, wewe kama mwakilishi wa wananchi, labda maoni yako ni nini? Nini kifanywe ili wasanii waweze kufaidika na hiyo hatua ambayo serikali inataka kuchukua?
Nini kifanywe ni kama nilivyosema, kwanza kushirikisha wasanii wenyewe kwa upana, kwa sababu hao wasanii wana vyama vyao. Kuna Chamudata, kuna TUMA kwa ajili ya Tanzania Urban Music Association, ambayo kimsingi mimi nimeshiriki kuianzisha, na hata hilo jina la TUMA ni jina ambalo nilipendekeza mimi. Kwa hiyo vyama vipo, washirikishe vile vyama ili kujua nini kitakuwa cha maslahi au nini kitakuwa na manufaa kwa wasanii, kuliko kuamka tu na kukurupuka kuimpose vitu mbalimbali au taratibu mbalimbali kwa wasanii.
Tukija kwenye kazi yako ya sanaa, tukiachia mbali ya ubunge, so far mpaka unafika hapo ulikuwa una album ngapi na ipi ambayo imekuonesha mafanikio ambayo hutakaoisahau?
Na album takriban 10 zote zinabebana, zote zimenipa mafanikio kuanzia ya kwanza mpaka ya 10, kwa sababu huwezi kumkuta dokta mwenye PhD ukamwambia, ukamuuliza wewe ni mtaalam katika shule ya msingi, sekondari na university, ipi imekupa mafanikio? Ni vitu ambavyo vinabebana, kimoja kinasaidia kingine, kimoja kinapush kingine. Kwa hiyo mimi albamu zangu 10 zote zina mafanikio kwa sababu zote ndo zimenifikisha hapa, moja baada ya nyingine. Kwa sababu kama ningetoa album moja afu ikakamilisha ndoto, pengine nisingetoa ya pili, nisingetoa tatu wala nne, ya tano na nisingefika 10. Lakini nimefika 10 kwa sababu zote zilikuwa zinatengeneza consistency.
Ni nini ambacho unakiona kinakwamisha soko la album kwa sasa hivi?
Soko la album nafikiri mfumo tu. Sasa hivi mambo mengi yako digital, na hii sio tu kwa Tanzania, ni worldwide. Kwa hiyo ile system ya kutoa album kwenda kupeleka master kwa wadosi nafikiri imepitwa na wakati kutokana na teknolojia ya dunia kubadilika. Kwa sasa hivi tunategemea sana kuuza kazi zetu online kwenye mifumo mbalimbali.
Kati ya mtu ambaye alikuwa karibu sana wakati ulipata matatizo ya kwenda jela ni mchumba wako Happiness. Labda tutarajie lini ndoa?
Wewe unajuaje kama bado? Pengine nimeoa kama Mandela alivyomuoa Graca.
Tangu umekuwa mheshimiwa mbunge, umekuwa hutoi nyimbo mara kwa mara kama anavyofanya Mheshimiwa Joseph Haule. Labda nini shida?
Hakuna shida, ni vipaumbele tu. Kwa sababu mimi nilivyoingia nikasema sitaacha muziki, nitaendelea na muziki, lakini sasa heshima walionipa wana Mbeya nayo ni kubwa. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa inazidi ile muda, inachukua muda zaidi kuliko muda wa kufanya muziki, na ukizingatia Muziki wa sasa hivi ni maandalizi yake ni mapana kidogo. Zamani ukishatoa nyimbo tu yani unatoka kurekodi, ukitoka nje ya studio unakutana na radio DJs pale, ukiwa hapa tayari nyimbo imetoka. Lakini sasa hivi kuna kazi nyingi, kuna promotional tour. Ukitoa nyimbo uanze kwenda kwenye media kufanya interviews, kupromote, shooting. Yani kuna kazi nyingi sana ambazo zinahitaji kujitoa na zinakula muda mwingi sana, ambao sasa hiyo mimi nikiufananisha na mahitaji ya muda wangu kwa shughuli za Mbeya na kwa shughuli za taifa hili kwa ujumla, muda wa Mbeya na taifa unakuwa una win. Ndio maana unakuta toka nimekuwa mbunge nafikiri labda nimetoa nyimbo 3 tu katika kipindi cha miaka 8. Tatizo ni muda. Yaani unakuwa na muda pale, unapambana katika huu muda nifanye shughuli za Mbeya na taifa au nifanye shughuli za mziki. Unasema mziki nimeshafanya miaka 20 zaidi. Hii heshima walionipa wana Mbeya kwa niaba ya taifa, ngoja nipe uzito.
Watu wengi wanasema sasa hivi wasanii wengi wa muziki huu wa kisasa hawatoki mpaka wafanye kiki. Labda nini mtazamo wako?
Nafikiri wamechagua tu kuamini hivyo, lakini sidhani kama mziki mzuri unahitaji kiki. Ukishatoa mziki mzuri, watu wataupokea mpaka pale BASATA watakapofungia.
Swali langu la mwisho,